Sina mengi sana, ni mtu wa vitendo, huwa anasema kinachowezekana kinafanyika. Boxing ambao wameshiriki boxing leo wote, kwanza na wazawadia, kesho watakula mbuzi wawili Kigamboni, wataamua wachinjiwe wapi. Mwenyekiti, nataka kutoa mzigo hapa hapa, utaniambia vijana mbuzi wao watawala wapi? Mbuzi wawili utapiga hesabu ni shilingi ngapi? Na mpishi, sitaki vurugu, yani natamani waenjoy wale supu wapigane. Sisi tunataka ngumi. Mnapokuja hapa lazima tuone ngumi, sio vurugu. Tuonyesheni burudani, kwa sababu tunategemea kufanya mashindano haya kwa ajili ya mashindano ya watu wengine ambao wanatoka wilaya za Temeke, Ilala, Ubungo. Kwa hiyo wanapokuja hapa lazima wajue Kigamboni kuna ngumi ambazo ziko vizuri. Hiyo hawa vijana natamani sana waendeleze ngumi, na kama hawana sehemu ya kufanyia boxing, naomba uniambie, mimi nitafadhili hilo.
Tunamleta Mandonga, lakini tunafikiria pia kumleta Mwakinyo. Tukisema sisi tunaweza, tunategemea sisi kumuita mpiganaji ambaye anakuja kuonyesha fani. Hii Kigamboni ni kubwa sana, kwa hiyo lazima ionyeshe kitu. Mimi nawashukuru sana.
Mbuzi wawili, mabondia wote mliopigana leo mtaenda kula mbuzi. Tajiri, tajiri anamwaga mzigo. Haya, twende hapo. Haya yote ni mazuri ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais ameifungua nchi na wadau wanamsapoti. Mheshimiwa Rais ana vijana. Mohamed Haji ametoa kesh, ni mtu wa vitendo. Asante sana Tajiri Mo.
Mimi naitwa Master John Malima, ni mwenyekiti wa mtaa wa serikali ya Vumilia Ukooni. Kama unavyoona leo tupo hapa kwenye gumi la usiku huu, na lengo kubwa la tamasha hili ni kuunganisha watu, kuibua vipaji pamoja na mambo kadha wa kadha kwa ajili ya jamii. Sisi kama uongozi wa serikali tumejitahidi kushirikiana na Njenje Boxing Center kwa ajili ya hili swala, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua tuliofikia. Hili ni tamasha langu la kwanza tangu nimechaguliwa na wananchi kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo tunaahidi tutaendeleza mengine mengi, na pia baada ya hapa tukishirikiana na Njenje Boxing Center ni mengi sana yatakuja na tutayafanya. Kwa hiyo sisi tunashukuru kila mtu aliyoshiriki, akiwepo Bwana Mohamed Haji ambaye ni mkurugenzi wa Makunduchi Villa Hotel. Amekuja ametoa hamasa kubwa ambayo inaweza ikaboost katika kushawishi vijana wengi katika kufanikisha haya mambo. Kwa hiyo sina mengi sana zaidi, watu wakae tayari kuenjoy, na yote kwa yote inshallah Mungu atajalia.
Kwa majina naitwa George Gustav Shao almaarufu Genius Gaddafi. Dhumuni kuu la haya mapambano ni katika kuamsha ari na kuamsha kuyafikisha malengo ya mabondia ambao wengi walisahaulika sasa katika Kigamboni. Na ndio maana katika malengo makuu ya mwaka huu ni kuhakikisha mabondia wanapata nafasi ya kupata mapambano sasa ya ridhaa ambayo ndio yanawasaidia hawa katika kuendelea kupata experience ya kutumia ulingo. Maana wengi wanafanya mazoezi kwenye magyms na mwisho wa siku wanaishia kupigana chini kwenye vumbi. Sasa unakuta bondia ni mzuri lakini anakosa zile experience ya kuja kupata kwenye spotlights kama hivi, na mwisho wa siku anapokuja kwenye professional game anapoteza, kumbe ana ulingo tu umeshamzidi na baadhi ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo lengo letu kuu ni kuendelea kunyanyua vipaji na kuhakikisha wanafika kwenye malengo yao. Maana wengi wana ndoto kuwa kama fulani kama fulani. Je, utafikia kuwa kama fulani bila kushikwa mkono au je bila kuchukua hatua? Kwa hatua tuliochukua ndio hii hapa, kuhakikisha amacha Kigamboni zinapamba moto na zinaendelea.
Shukran sana mkurugenzi wa Makunduchi Villa.